Mimi kama Caesar, watu wengi wanafahamu kama mtangazaji, lakini safari yangu ya utangazaji ilianza baada ya mimi kutoka shule tu nikiwa nimemaliza form 6. So sikuwa kwanza kabisa na career hiyo, lakini mimi ni mmoja pia kati ya watangazaji wa kwanza kabisa wa Clouds TV wakati Clouds TV inaanzishwa mwaka 2009, na mimi Casto Antonio Nugas, kina Romy Jons, Babu wa Kitaa, si ndio tulikuwa watu wa kwanza kabisa. Lakini kitu kikubwa ambacho Ruge alikuwa anakiona kwetu ilikuwa zaidi sio maisha kwamba labda sisi tumesomea uandishi au nini. Yeye ulikuwa unaweza kwenda kwake hata kama kitu ambacho anakiona ndani yako hakipo. Wewe hujui kama wewe labda ni mtangazaji au hujitambui kwamba wewe una kipawa hicho, lakini Ruge alikuwa ni mtu ambaye anaweza kukutoa mtu katika profession nyingine kabisa ambayo uko nayo akakuhamishia katika upande mwingine tofauti. Mimi alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao aliona ndoto yangu, aliona nyota yangu tangia nikiwa ndo naanza kabisa, akanipa nafasi ya kufanya kazi Clouds TV. Lakini baada ya hapo ndo watu wengi zaidi wakazidi kunifahamu na nini na Bongo Star Search, mashindano mengine yakaendelea. Lakini ni moja kati ya watu ambao mimi nitasema tumempoteza mtu ambaye ilikuwa anaona kitu tofauti ndani ya watu tofauti na kile ambacho kipo kwa career yako. Unaweza ukaenda pale ukawa ni fundi umeme, lakini akakutoa kuingiza katika radio. Unaweza ukaenda pale ukawa una profession nyingine tofauti kabisa unategemea. Kuna watu wamekuja pale, wanakuja kutoka shule, hawajui kitu chochote kuhusu kamera wala nini, lakini leo hii ni wapiga picha wazuri kabisa. So Ruge alikuwa ni mtu ambaye anaweza kukuona juu ya kile kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. So ndio maana sisi tunasema kwamba ni mtu ambaye hatujui, yani hatujui tuna mreplace vipi, lakini mtu ambaye ni huwezi kumreplace na mtu mwingine yoyote. Mimi nikisema kwamba je, sasa hivi ni nini ambacho kufanyika mfano Ruge hayupo? Na sio mfano tena, ni kwamba Ruge hayupo tena. Nini cha kufanya? Sisi kuna watu kama sisi ambao tulionekana tukaonekana tuna vipaji na yeye akatupa nafasi. Sasa ni sisi pia tutumie platform kama hizo. Mimi nafanya Bongo Star Search, watu wengi wananifahamu, lakini pia kule tunainua vipaji. Lakini je, ni watu wangapi ambao nawashika mkono ambao labda wanapenda kuwa watangazaji, wakinipigia simu kwamba bwana Brother Caesar, tunaomba, mimi napenda kuwa mtangazaji au nini? Je, nawapaga support? Sasa ni kipindi ambacho sisi ambao tuko kwenye media, ambao pia tulipata nafasi ya kipekee sana kuishi katika mikono ya Ruge, tuchukue kile kitu ambacho yeye alikuwa anawalisha watu wengine. Yeye alitulisha sisi, sisi tuwalishe watu wengine, kwa sababu Ruge mpaka anafariki hakuwa tajiri bilionea. Alikuwa na uwezo wa kufanya kazi zake na kuweza kujiminya, akaamua tu mimi nataka nijikusanyie mali nizieke, lakini ukweli yeye alikusanya vijana na kuwapa nafasi au platform ambayo leo hii tunapoongea tunaongelea ni mtu ambaye watu wengi wako hapa kwa sababu ya kile kitu kimewagusa maisha yao. Yaani kwamba wewe ulikuwa huna kipaji kakufanya wewe mwimbaji. Wewe ulikuwa hujui kutangaza kakufanya wewe mtangazaji. Wewe ulikuwa hujui kushika kamera yani anakunyanyua ile chachu, kwa sababu siku zote alikuwa anasema nataka uwe na hasira. So ile hasira ambayo iko ndani yako ya maisha ndio hiyo nataka iwe chachu yako ya kila siku kuzidi kupambana, kila siku kuzidi kuwa focus. So kikubwa zaidi ndio hicho, inabidi sisi tushike mkono wale ambao wako nyuma yetu, nao kuna siku watakuja kusema. Nadhani ina thamani zaidi kumshika mtu mkono kuliko kumpa hela kamili au kumpa laki au laki mbili ukamwambia. Lakini ukimshika mtu mkono ukamwambia kwamba bwana, njia ni 1 2 3, unataka kuimba lazima ufanye mazoezi, lazima ufanye hivi. Nadhani hicho ni cha muhimu zaidi ambacho mimi kwangu mimi nitabaki nacho na ambacho ni kitu ambacho nimekirithi kutoka kwa Ruge.